What I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated, and some people have come there shouting, "UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wanang'owa. Wan sibuoche.
If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi na kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi.
Assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region
Na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, kuna kifo cha huyu mbunge wa Ong'ondo Were kutoka pale Kasipul constituency. Na mpenzi mtazamaji, maoni tu inaendelea kutokewa, na kwanza tuipe familia makiwa kwa sababu ya kile ambacho kimewapata, kwa sababu si kawaida na si raha kuona mtu yeyote anapoteza maisha, japokuwa kuna watu wanasema Kenya ni kana kwamba kuna hayo mazoea. Lakini jambo ambalo mpenzi mtazamaji nataka tuzungumzie ni masuala ambayo mbunge Junet Mohamed ameweza kuzungumza. Akasema ya kwamba tutahakikisha kwamba nyinyi watu wa Kasipul tutasimama na nyinyi na tutahakikisha kwamba tumefuatilia, hatutalala, tutahakikisha kwamba tumejua ni nani alifanya mauaji hayo na ni kwa nini aliyafanya, na kukiwezekana pia awekwe gerezani. Lakini mpenzi mtazamaji, tabia ambayo tumekuwa nayo kama Wakenya ni kwamba tukio likifanyika tu tunakuwa watu wa kulia, tunakuwa watu wa kulalamika, lakini mtu kama huyu akizikwa unapata hakuna watu wa kufuatilia, mpenzi mtazamaji, na inakuwa ni mambo ambayo hayako safi kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kabla hujaenda sana, chukua simu yako, finya star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kuna mbunge alizungumza maswala akasema ya kwamba we had moved on, we sympathized and we moved on. Je, pia situation kama hii ya mbunge wa Kasipul itakuwa ni kusympathize na kumove on? Do you think we should be sympathizing according to jinsi ambavyo anasema baada ya BBC kurelease ile documentary ya Bloody Parliament, akaweza kuambia Wakenya na BBC ya kwamba sisi tulikuwa tumesympathize tu alafu tuka move on. Nayo story ya mbunge wa Kasipul, are we going to sympathize and move on, ama tutahakikisha kwamba kuna kitu kimefanyika? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wame experience jambo kama hilo, tunaweza sema si jambo la kawaida, lakini hiyo story ya kusympathize na kumove on, je, ndio inasababisha kwamba mambo kama haya yanaendelea kurikaa, yanaendelea kurikaa? Je, vidonda vinapona ama tutakuwa tu watu wa kusympathize na kumove on? Hiyo statement mpenzi mtazamaji, nafikiria ndio utaweza kuandika pale. Are we going to sympathize with the family, the people of Kasipul constituency, the friends and the ODM party? Are we going to sympathize and move on, ama kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji unafikiria kinaweza kufanyika, ama wata sympathize na kumove on na kuacha mambo ya Kasipul pale? Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, na pia tusaidie kulipa wifi kwa kudial star 802 hash, star 802 hash account 845124. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a. Ebu asikize Millicent Odhiambo, umsikize huyu Junet Mohamed akisema kwamba hatujafurahisha hata Wakenya, najua hawajafurahia hata kidogo, lakini swali ni je, tutakuwa tuna sympathize na kumove on ama tutahakikisha kwamba kuna kitu kitafanyika kuanzia hapa? Mpenzi mtazamaji.
Na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa.
I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie, juzi wakati tumepata nafasi ya kupatia cheo wabunge wenzetu, tulifanya Ong'ondo Were akuwe vice chairman ya committee ya parliament. Mimi nimeuliza yeye. Ong'ondo Were ameniambia hii committee ndio inaajiri watu wafanye kazi ya serikali. Nataka niandike watu yangu kazi. That's what he told me. Kabla hata hajafanya kazi, amekuwa vice painful, na huyu ni mwanachama wetu, ni kiongozi wetu. We will not sleep mpaka tujue na tueleze watu ya Kasipul ni nani ameua Ong'ondo Were. Tunataka kujua. Yes. Sasa mimi kwa kumalizia, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Migori, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Suna East, na hapa chama chetu ni OD. Kama unafikiri unaweza maliza ODM kwa kuua Ong'ondo Were, umeenda kwa barabara mbaya. Kuna Ong'ondo Were 50, 100, 2,000, 10,000, 100,000 wako hapa Kasipul. Mimi I'm really, mimi nanyamaza tu, but I'm really nimesikia uchungu kwa sababu mambo imefanyikia Ong'ondo Were inaweza fanyikia mbunge yeyote. Usifikiri hiyo ni unatembea na tumbo kubwa na kifua mbele hapa ndani ya town. You can be Ong'ondo Were anytime. This must be brought, people who killed Ong'ondo Were must be brought to justice. If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi. We will stand with Kasipul people. Tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo Ong'ondo Were alikuwa anafanya itaendelea mbele. Na nimeongea na party leader wetu leo asubuhi, ako ng'ambo. Mimi nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amesema nilete rambirambi yake hapa. Na amesema yeye pia amehuzunika. Ong'ondo Were alikuwa rafiki yake na alikuwa mtu yake ya mkono, na atakuwa na sisi siku ya Friday hapa kusindikiza mjumbe wetu. Lakini yeye pia anasema lazima justice must be done. He wants to know us and what was the motive behind the killing of the member of. Na mtu asiseme tunatetea ati kwa sababu mwanasiasa amekufa. Hata wale wa raia wamekufa, we want to know why they were killed. But we want to know also why this man who was representing people, loved by the people, and who had the mandate of the people, why he was killed.
Fully, because Were served every part of his constituency without discrimination. And Were was not elected by fluke. No, Were was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes. His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. That is the truth of the matter. I also want to say that times that we cannot count, Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police And I want the IG of police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? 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 We will not take it lying down. It will not happen. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Were had his people. The way Were was killed is like a chicken. He was humiliated like a thief. And Were never stole anybody's thing. Were lived in order. His family was orderly. He never stole from anybody. He made his own things, but he was killed like a chicken. I can tell you that IG of police, you're not going to rest. We are not going to rest. No, and we don't want cover-ups. We don't want stories. We don't want cover-ups. We want to know the truth. Number one truth, what did you do about all the reports that Were made? That's number one. Number two, who killed Were and why and for what? That we want to know. And not in a far future, in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated, and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree, we will not accept, it will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wan ang'owa? Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensuda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. Wan jo ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro, Ogai ma Milambo, wuon Oja, chuor mon, chuor mon liete, wuon nyithi kiye. Wakowo kaka Kaluma osewacho, wakelo tich ang'wen to waiko tich abich. Mar piny. Adwaro bas ka bas Kabunde. Kanye? Kabunde. Bas ka bas Kabunde. Ka in gapiko ting'e ni nyocha miyou milion, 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 milion. Adwaro apikni Kabunde. Wajumbe gi te wasewinjore go. Ji dhi olo mafuta e besni manie constituencies gi. Wadhi romo ne Ogai Kabunde. Wasewinjore. Nikech wadwa ni piny ong'e no ba Ogai nyocha en ng'ama chalo nade. Wadwa ni piny ong'e.
Uwinja maber? Ogai nowacho ni kotho to dwaro orange obi kwa fujo. Chieng'no ji te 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 te. Machunga, machunga, machunga. Ogai kanyocha wuotho to wacho ni kidhi e saloon, odi. Isuko wiyi. Inyombo. Ikelo dhako. Kata idhi mana ka polis. Kata idhi kure. Mano nyocha Ogai. Koro kibiro kanyo gi law magalagala, wariembi. Mogik. Mogik. Wakelo Ogai ka tich abich. Mokwongo, adwa kwayo ng'ata ang'ata mong'eyo ni kibiro area ka moloyo UDA gi jokure ni bro kelo provocation. Wakwayi ni kik ikel provocation. Adwa kwayi niya, adwa kwau niya, mondo wakaw Ogai gi nyasi, nyaka wakowe gi kwe. Mondo wami Ogai heshima, nyaka wakowe gi kwe. Adwa kwau jothurwa ni kaka wanyalo kuodo wi jachien, kaka wadhi kuodo wi jachien, en kogai okow gi kwe, gi nyasi, gi nyadhi mano Ogai nigo. To ka lweny owuok, tidhi wach ni ok ine. Nwawacho ni en jalweny. Ne ka lweny otimore nade? Adwa wachonu kamano. Nikech tich abich wan gi welo. Security bro bet. Kata kikowo ng'ato, ikowe mana gi mos to timore nade? Adwa kwau ma kwau jothurwa. I want to ask our people of Kasipul to dignify our fallen soldier. Let's do it peacefully. Let's send him off peacefully. Let's welcome our guests who are coming peacefully. That is what I want to request. Mano e kwayo ma an go maduong'. Ka lweny owuok, tidhi wach ni ne, ne, ne.